Niko poa na nimezidi kuwa poa yani.
Eh?
Yani niko poa afu nimezidi kuwa fresh.
Umezidi kwa fresh. Umeshika simu hapa.
Nimeshika simu hapa.
Unaangalia nini tena?
Hapa bwana, watani zangu bwana, baada ya kudeshideshi, kugushigushi, saizi bwana wametoka wenyewe wakaandika last match between Simba and Yanga.
Ehe. Eh. Alafu wamemalizia tutakuwepo.
Tutakuwepo. Kwa hiyo mimi nimefurahi bwana, mimi nimefurahi. Unajua bwana, mtani wewe inabidi ulete timu. Tukutane uwanjani Benjamin Mkapa hapo saa 11 tujulikane nani ni nani.
Watakuwepo. Hatimaye yale maneno ya kusema kwamba Simba hawaleti timu yameisha.
Sikiliza, mwanaume anaweza kushikilia misimamo yake mmoja tu Young Africans, wengine wote hamna wanachoweza.
Kweli.
Sio mimi nakwambia, yani mimi nilikuwa najua tu na noma, sisi tulikuwa tunawaambia shabiki wetu njoeni mkate tiketi, njoeni uwanjani.
Sasa walikuwa wanawatikisa tu.
Wanatutikisa wapi sasa? Mnamtikisa Yanga?
Wanawatikisa tu kidogo.
Yanga unamtikisaje Yanga? Labda sisi tulikuwa tunajua walipolala, sisi ndio tulipoamkia.
Kwa hiyo mmefurahi baada ya kuona bango.
Sisi tumefurahi sana na tulijua anakuja.
Eh?
Yaani sisi tumefurahi na tulijua anakuja. Kwa hiyo njoo ushonwe. Mtani njoo ukandwe. Njoo upate dozi yako urudi.
Haiwapi wasiwasi, wao hawana cha kupoteza zaidi ya kushambulia tu.
Wao hawana cha kupoteza zaidi ya kushambulia. Hawana shida.
Wao wanataka pointi tatu.
Washambulie tu. Yanga ukishambulia tu ovyo ovyo na kushangaa unakula 7, 8, wache wafunguke tu.
Wakija
Sisi ndio tutafurahi. Funguka tu uje ukutane na 7, 8.
watafute magoli.
Na ule ukimya wao Baraka
Ukicheza kwa nidhamu suluhu inanitosha.
hawajawapa hofu kwa namna yote ile.
Ngoja nikwambie kitu, watu wanaleta ukimya kama huo labda kwa mambo ya kuloga nje huko. Lakini sisi tunasubiri mpira dakika 90 uwanjani.
Ndio.
Kwa mimi huwa anitishi chochote wala anihofii chochote. Kwanza mimi nimefurahi bonge la dada kaja.
Ruka kidogo Baraka.
Ah, bonge la dada we, bonge la dada. Oya, bonge la dada kaja jamani, kashatangaza huko.
Eh?
Bonge la dada katangaza anakuja. Atakuwepo.
Hii taarifa njema
Mimi niliwaambia mashabiki wa Simba, niliwaambia mashabiki wa Young Africans, hakuna mwenye uwezo wa kukataa hii mechi. Hii mechi ni agizo kubwa.
Waite bonge la
Hana uwezo bonge la dada hawa. Yaani hao usipowafunga watajifunga wenyewe.
Ah, Baraka.
Usipochomeka anachomeka mwenyewe, si bonge la dada huyo.
Hii finali.
Na leo Kijili atakuwepo.
Cha ubingwa hii Baraka.
Kolo limekuja, ujue kolo lilikuwa linanifanyia fitna ili mradi sisi tusipate washabiki.
Ehe.
Wameshindwa kujua kama sisi Young Africans sawa. Mechi hii sisi shida yetu ni wao. Hatuna shida ya hela wala viingilio.
Lakini hakika kama wamefanikiwa. Wamefanikiwa kama
Wamefanikiwa. Ngoja uone Benjamin itakavyokuwa.
Unaona
watu wachache.
Sasa hivi saa ngapi?
Saa 5 sasa.
Sasa saa 5 sasa hivi unasema watu wachache.
saa 7 hii, inaenda saa 7.
Wewe ngoja uone. Bonge la dada akashatangaza ndo anakuja. Watu nao wanakuja na miminika.
Mwali yuko uwanjani leo mwali.
Ah, babake.
Kombe liko uwanjani hapa.
Mimi nakwambiaje, mwenye kauli ambayo inaweza kuwa na misimamo ni mmoja tu ambaye ni Young Africans. Yanga akisema sichezi, sichezi. Yanga akisema nacheza, nacheza.
Cheza.
Lakini hao wanaotishia tishia, wanaogushigushi, sisi hatuna stori nao.
Sikiliza, usiseme sisi bonge la dada. Umesikia? Simba mwenda pole ndio mla nyama. Kwa babake nataka nikuambie ukweli sasa. Yaani Simba ukimwona, Simba uwaga anawinda taratibu.
Taratibu.
Umenisikia? Mdogo mdogo. Umenisikia ndio mwendo. Anamnyatia. Sasa utaingia mjomba, usione kimya. Paramparara, tuliza. Dakika 90 unakaa. Bala babake.
Haina shida.
Wewe unasema sisi bonge la dada, lakini sisi kimya kimya.
Haina noma.
Kimya kimya ndio mwendo.
Mnaua kimya kimya.
Sisi ni kimya kimya, nikiwinda na winda kimya kimya.
Fresh kabisa.
Wewe.
Ushamwona Simba anakurupuka?
Sasa hivi uingie kinyonge.
Singe kinyonge mjomba.
Uingie kinyonge.
Elimpanzu hapo.
Kwanza.
Kibisawala anawatesa.
Wanavoatisha.
Alafu yale maduka yale tumeazima.
Ehe. Mmeazima.
Tumefunga maduka, tumefunga.
Hamjabakiza hata moja. Wewe.
Hakuna duka. Mjomba, tafuta pa kupitia. I'm telling you true.
Walikuwa na
Utaondoka saa ngapi leo?
Tafuta pa kupitia.
Saa ngapi utaondoka Taifa? Taifa utaondoka saa ngapi?
Taifa ndio saa ngapi? Ah bwana we. Mi sherehe mpaka asubuhi.
Unakaa sehemu gani?
mpaka asubuhi.
Unakaa sehemu gani?
Mi sherehe mpaka asubuhi.
Unakaa sehemu gani?
Niko VIPB.
VIPB.
Mtafute.
Haina shida, nitakuona.
Umesikia mjomba? Mimi nakuchangia.
Nitakuona. Naomba tuonane baada ya Naomba baada ya mechi tuonane.
Umenielewa? Mimi nakuchangia. Siendi mzunguko, naenda VIPB. Si unajua bei yake mliweka?
Naomba tuonane baada ya mechi. Naomba baada ya mechi.
Umenielewa? Na hata ikibidi nitakulipia.
Mlipie.
Haina shida.
Wewe utakuwa mai wangu leo.
Lipa sasa tajiri.
Atakuwa mai wangu.
Bonge la dada lipa.
Nitakulipia.
Lipa.
Nitakulipia.
Lipa sasa.
Nakwambiaje? Nimetoka Arusha, umesikia? Nimetoka Arusha mpaka hapa nimekuja kumchukua jamaa wangu hapa. Huyu ndio mai wangu leo.
Ah?
Wewe umesikia wewe?
Mwache.
Mwache atambe.
Oya.
Alikaa kimya muda mrefu.
Kingine, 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 nisikilize, nisikilize.
Kwa leo mwache. Onyesha. Onyesha tamba. Mimi hapa.
Unajua hii chata manake nini?
Manake nini tena?
Unaelewa hii chata?
Ndio.
Huyu samaki.
Samaki sio samaki. Dragon sio dragon.
Huyu samaki huyu.
Wewe Simba au samaki leo?
Nimekuambia sasa.
Wewe Simba au samaki?
Samaki ashikiki ndani ya maji mpaka mtege na ndoano. Umesikia? Samaki ategeki bila ndoano, bila nyavu. Sasa huyu hana nyavu, hana ndoano.
Samaki alikaa kimya, huwezi kumkuta kwenye mtego wako.
Uwezi.
Kuna mtu ameniambia, kuna mtu ameniambia ulivaa hivi ili kwamba wasipokuja fresh na ficha ficha.
Nimekuambia mjomba. Mjomba, hii nakshi. Hii chuga moja hii.
Baridi.
Hii chuga moja.
Kuna baridi.
Da joto. Arusha baridi.
Ndio maana
Umesikia? Ndio maana nikapiga hivi.
chaka fulani hivi.
Ndio nikapiga.
Sio kwamba ulikuwa unajilinda.
Wewe unaionaje hii?
Hivi wakati kama hakueleweki kama wanakuja au hawaji, ulikuwa na wasiwasi wote?
Mjomba nimekuambia tena.
Au ulijua kwamba hawa
Simba mwenda pole ndio mla nini?
nyama ni mkali sana huyo Simba.
Umesikia? Sasa kimya kingi kinakuja na kishindo.
Kishindo chake ni kikubwa.
Wewe.
Nakwambia kimya kingi kinakuja na nini?
Na mshindo.
Umemweza bwana. Kaondoka.
Kimya kingi kinakuja na nini?
Na mshindo.
Kapoa bwana.
Mjomba, lazima upoe hapa. Na kugonga za kutosha, utaamini.
Chuga boy, chuga boy. Nakubali Imeisha hiyo.
Maisha hiyo mama la mama. Barida hiyo.
Barida.
Kila la heri mjomba.
Kila la heri.
Uwanjani hapo.
Uwanjani ndio kama kawaida.
Uwanjani tukutane. Mjomba, nakulipia. Nakulipia.
Haya bwana, shukrani.
Nakulipia.
Haya.
Kila la heri. Baraka pole.
Bwana Baraka, pole sana ndugu yangu. Hebu tusogee hivi.
Pole.
Umekutana nayo leo.
Uliwasumbua Mkwakwani Tanga pale jukwaa zima kaka kimya. Leo umekutana na chuma hii. Kwao. Vipi? Baraka kule kwao. Baraka vipi?
Eh? Amekushangaza eh?
Amenikata mudi jamaa. Amenikata mudi jamaa.
Kata moja.
Baraka.
Kanikata mudi.
Lakini kama ana point hivi, yani Simba mwenda pole ndiye mla nyama.
Point. Tusubiri dakika 90 hapo.
Mbona maneno yanabadilika tena?
Tusubiri dakika 90 hapo.
Kwa nini ukatwe mudi Baraka?
Sio bonge la dada tena.
Huyu ni bonge la dada, atabaki kuwa bonge la dada. Tusubiri dakika 90.
Subiri dakika 90, kinyonge sana bwana Baraka.
Sawa? Dakika 90 tu usisubiri.
Hatujakuzoea hivi Baraka.
Usisubiri dakika 90. Yaani hata usijali, usikapiga kelele kabwata bwata. Mimi simshangae. Unajua ametoka Chuga amekuja kutafuta kamera huku. Kwa hiyo sisi tumemuelewa. Kwa hiyo hii ni jambo lake la halali.
Yaani yeye alichosema penda vile kumuita bonge la dada.
Bonge la dada anabaki kuwa bonge la dada tu. Wewe siku zote uje tangaza mechi unakuja kutangaza asubuhi rafiki yangu.
Bosi umesema kwamba vigezo walikuwa nia yao.
Sasa wewe unahisi ni sawa iko kitu au nyinyi mnakifurahia iko kitu?
Simba mwenda pole amesema mshikaji.
Yaani Simba mwenda pole sawa, wewe unasema Simba mwenda pole, wewe unahisi ni sawa, yani katika mechi ya mwenzako wewe unaifanya isipate viingilio au asipate mapato yao. Ni sawa. Sisi Young Africans mechi ya kwanza tungefanya hivyo ingekuwa sawa. Washamba sio watu wa mpira. Si umeelewa? Yaani tunachokiona kwao ni ushamba tu. Sababu haiwezekani mwenzako kisa hii mechi iko mikono ya Yanga, basi wewe unaitengenezea mazingira ili mradi watu wasije uwanjani asipate mapato.
Unamsusia.
Ni ushamba tu. Sasa mwisho wa siku mbona sasa hivi wanatangaza wanakuja?
Tuwasubiri.
Waje dakika 90 hapa.
Sawa, kila la heri bwana Baraka.
Kila la heri.